Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amekuwa ni mengi sana kuhusiana na hii mada ya kwamba Zuchu alijigamba sana. Zuchu alijigamba sana kwamba bwana yeye ndo mwanamke pekee ambaye kamshika Diamond Platnumz. Yeye bwana ametokea Zanzibari. Kule hakuna mtu ambaye anatokaga kizembe wala hakuna mtu ambaye anachagua kizembe. Kwa Zuchu bwana katika kujigamba huko watu wanaona kama mzigo tayari kashanyang'anywa na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo sasa hivi watu ni kumcheka tu. Unaona bwana. So ndo hiyo mada ambayo imeletwa na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana 2gether pia waweze kuniambia wanasema nini. Huyu akaja akasema kwamba mbona hatuoni picha za Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch na japo kavido kafupi tu, wote meishia kuunganisha picha tu jamani. Tanasha Donna Oketch hivi kweli yupo Tanzania? Msitufanyie hivyo. Yakaja akasema kwamba subiria dada Mange ataziposti soon. Kwa sababu kwamba wote wanachezeka tu, hamna mwenye haki ya kuzaa, hakuna mwenye haki kuzaa sio kuolewa. Maana kuna kina Hamisa jamani, warembo kweli kweli, lakini mpaka sasa hivi hawajaolewa. Kwa sababu kwamba huyo ni mtu na mzazi mwenziake, kaleta tu mtoto kula birthday. Zuchu alikuwa anajua kabisa huo ujio na hawezi zuia, yule ni mwanae. Zuchu anajua, tuacheni uchonganishi. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz will never settled down with hata kwamba hata atingishe makalio aina gani. So hapa anasema kwamba Diamond Platnumz hawezi kukaa hata siku moja muoe Zuchu. Yakaja akasema Zuchu chura ni ngumu. Yakaja akasema Rosema hayuko peke yake ni nani? Mbona mnapenda vya hovyo? Anasema mtu asipige picha na mwanae jamani. Sasa mnataka Diamond Platnumz asikae aonane na watoto wake kisa Zuchu? Kina Tifa wakija je itakuwaje? Anasema kwamba atakuwa amerudiana na Zari pia. Akaja akasema kwamba mimi nipo kwenye peji ya Zuchu nasubiri amuishi, hata sioni dalili kabisa. Akaja akasema kwamba pita Wasafi FM usikilize siku yake na Baba Levo. Akaja akasema kwamba na bado mtasema. Akaja akasema hani na kutafuta hani. Akaja akasema jamani, nawaombeni mnifollow. Kwa sababu kwamba kwani kuna habari gani huko? Kwa sababu kwamba kwani una nini wewe? He, unamsakama sana mtoto wa mwenzio. Akaja akasema kwamba amekipenda kifua hajapenda makalio. Kwa sababu kwamba umeingia cha kike wewe. Akaja akasema kwamba huyu apimwe afya ya akili. Kwa sababu kwamba anajifanya Zanzibar ni sehemu ya uchawi zaidi, kumbe pimbi tu. Hata anajifanya Zanzibar ni sehemu ya uchawi zaidi, kumbe pimbi. Kwa sababu kwamba una wivu wewe. Kuna saa kwamba kumewaka moto. Yakaja akasema sijui inakuwaje hii. Kwa sababu kwamba nyie. Haya mambo ni mazito kweli kweli. Akaweka emoji ya kucheka. So ya watu wanaulizana hivyo kwamba bwana Zuchu alitisha sana, aliwachamba sana watu, lakini leo hii anapitia magumu kweli kweli katika mahusiano yake. Huyo akaja akasema
Cha peke yako kaburi dada. Anasema kwamba vingine vyote ni kushare. Huyu akaja akasema kwamba matatizo ya kiufundi. Huyu akaja akasema kweli huna baya ise hilo nalo neno. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba oh, but you are serious my God. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Zuchu bwana sio alijidai sana kwamba yeye pekee ndo anamweza Diamond Platnumz na sio mtu mwingine. Leo kiko wapi? Akaja akasema mimi nipo kwenye peji ya Zuchu nasubiria anavyomuishi kwamba nasubiria amuishi. Sasa hata sioni kabisa dalili. Huyu akaja akasema utasubiri sana, utasubiri sana. Zuchu kumuishi Diamond Platnumz utasubiri sana. Watu wanasema kwamba mimi bwana niko kwenye peji ya Zuchu nasubiri amuishi, lakini mpaka sasa hivi zero. Huyu akaja akasema kwamba mimi nachokumbuka alisema Wazanzibari hatoki boya.
Ila kwa Diamond Platnumz naye mjua mimi, hata ungelitokea India bado ungepigwa matukio tu. Kick for tat. Akaja akasema kwamba yeye mwenyewe mchawi wa Freemason. Unatokea Zanzibar unakuja kukutana na mchawi wa Freemason. Ndio watu jamani wana maneno. So hapa anasema kwamba Diamond Platnumz hata kama utokee Zanzibar, matukio utapigwa na utakubali tu. Hata kama utokee Zanzibar, matukio utapigwa na utakubali tu. Kwa hiyo jamaa ni fundi kweli kweli wa matukio. Yakaja akasema kwamba hata kama ungelikuwa ni wewe kumwacha dem kama Tanasha Donna Oketch, roho lazima ikudunde. Unaona bwana. So hapa anasema hata kama ingelikuwa ni wewe kumwacha mtu kama Tanasha Donna Oketch, lazima roho ikudunde. Kwa sababu kwamba hebu jamani mwacheni Zuchu aishi maisha yake. Anasema kila siku mnamzungumzia Zuchu tu ndo anayetokea kwenye kila story ya baby mama wa Diamond Platnumz anapokuja Tanzania. Anasema kwamba nyie nyimbo zenu ni Zuchu tu, Zuchu tu. Anasema kwamba hebu jamani mnatia aibu, mwachaneni na Zuchu. Wale watu wanalea tu watoto wao. Anasema hakuna chochote kinachoenda kumharibia Zuchu. Anasema kwamba nyie wa Tanzania mnatakiwa msapoti dada wa Kitanzania, msapoti muziki wake, msapoti kila kitu chake, lakini mnavyomuandika ni nonsense kabisa. Anasema kwamba topiki zenu hazimpe thamani Zuchu. Anasema kwamba japokuwa anafanya kazi kwa juhudi kweli kweli ili kuhakikisha kwamba anaacha alama katika jamii yake, lakini watu jamani mnazidi kumbomoa kwa sababu tu kuna mtu kaja kaleta mtoto. Anasema kwamba Zuchu jamani, kwa vile eti Tanasha Donna Oketch ndio mnataka kwamba kwa vile Tanasha Donna Oketch kaleta mtoto ndio mnataka aogope au alie. Anasema kwamba hiki kweli haitokaa nije nisahau East Africa. Anasema leave alone Zuchu tafadhali. Anasema kwamba nyie wote jamani mnao mcheka mwili wake, hebu badilisheni topic tafadhali.